Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho kime happen. Ni kwamba bwana Harmonize siku hizi tokea awepo kule Marekani amekuwa akifanya vitu tofauti na vile ambavyo alikuwa akifanya moja kati ya walezi au mtu ambaye ndiye aliyemleta kwenye game akamweka katika spotlight, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa Harmonize bwana, ni kwamba tokea aende Marekani katika tour yake ni kwamba Harmonize hajawahi kupiga picha na msanii yoyote yule kama vile alivyokuwa akifanya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond tumemwona akipiga picha na wasanii tofauti tofauti kama vile wakina Busta Rhymes, wakina amepiga picha na watu kama vile wakina Snoop Dogg, Wiz Khalifa na wengine kibao kama vile kina Swizz Beatz na wengine wengi kule Marekani. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye amekuwa yuko low key zaidi sana sana, ni kwamba amekuwa akifanya kazi. Sasa kule bwana Harmonize amepata moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri, na Harmonize ameamua afanye naye ngoma takriban kama tatu hivi, kwa sababu ngoma ya kwanza tumeshaiona inafanyiwa mastering, ni ngoma yake yeye pamoja na Ibra ambayo nilikuletea update siku ya jana. Ngoma inafahamika kwa jina la Pombe. Ni midundo fulani hivi ya mapiano na bila shaka itakuwa ina ladha fulani hivi tofauti kwa sababu imetengenezwa Marekani na producer mwenyewe kama tulivyomuona ni producer fulani hivi ana asili ya kule kule Marekani, ni mtu mweupe. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba kuna picha nyingi sana zimesambaa huko mitandaoni siku ya leo tokea jana mwenyewe alivyoziposti, lakini hii picha bwana inaonyesha kabisa kwamba au inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vina prove ile kauli ya watu ambao walishawahi kusema kwamba majina yanaumba au lisemwalo lipo kama halipo basi laja. Hii ni kutokana na picha hii hapa ya Harmonize Konde Boy ambayo amevaa singlet fulani hivi nyeusi, suruali nyeusi, yani alikuwa amevaa full black kuanzia juu mpaka chini na kikofia fulani hivi kinaitwa samahani au vile vikofia ambavyo wanavaga wagambo zamani. So hiyo ni moja kati ya style ambayo ameroll nayo au amerock nayo kule Marekani. Mtu mzima Harmonize amevaa glass fulani hivi za ajabu, wanaziita hizi, hii miwani ambayo amevaa Harmonize inaitwa goggles. Ni miwani fulani hivi kama vile ya kuogelea lakini ni sunglass. So ni style fulani hivi mpya kabisa na imempendeza, imekaa fresh, naona iko bomba kwa vijana wengi sana. Sasa hivi tutaanza kuwaona wakiwa na roll na miwani ya namna hiyo. Lakini ukiachana hayo yote, hayo yote ni tisa. Point yenyewe ni kwamba watu bwana wamezungushia viduara katika viwiko vya mikono vya mtu mzima Harmonize Konde Boy, ambapo watu wakaanza kujadili na kudai kwamba Mnyamwezi mbona amekuwa na sugu kwenye viwiko? Nini hasa kimesababisha Harmonize awe na sugu za viwiko? So kila mtu amekuja na maoni yake. Wengine wamesema kwamba ni kwamba ni mazoezi. Kuna wengine wakasema kwamba huyu jamaa kweli alishawahi kupitia jeshi. Kuna wengine wakasema kwamba sugu hizo ni kwa sababu labda ya shida, ndio maana hata kama akipata pesa kiasi gani hawezi zikang'aa. Wengine wamedai kwamba anajichubua, sema sasa kwa sehemu za viwiko hazichubuki. So kila mtu amekuja na maoni yake kuhusiana na hiyo situation, lakini all in all ni kwamba kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine, watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Harmonize wamedai kwamba yani hiyo ndio maana halisi kabisa ya jina jeshi. Ukiwa kama jeshi bwana, lazima uwe na masugu ya kutosha, knuckles na vitu vingine kama hivyo, na hivyo vitu ndo vimeanza kujionyesha kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So picha hiyo bwana ni kwamba haikwepeki. Ukipita huko mitandaoni bwana, lazima ukutane nayo picha ambayo ya Harmonize akiwa kama vile anawasha fegi, lakini humu mikononi kwenye sehemu za viwiko au vipepsi wengine wanaita hivyo, ni kwamba kuna sugu fulani hivi zimepauka kweli kweli na zinaonekana zimekomaa. Sasa hatujajua kwamba hii labda ni tatizo tu labda la lightning wakati wanapiga picha au mwanga uliopo katika hicho chumba au the way huyu mtu ambaye amepiga hii picha, namzungumzia Jabulante ambaye ndio official photographer wa Harmonize katika swala zima la kuedit, labda kuna baadhi ya vitu wakati ana edit havikukaa sawa vikasababisha hii issue ya Harmonize bwana akaonekana kama vile ana sugu, lakini labda inawezekana ikawa ni tatizo la kwenye wakati anafanya Photoshop, lightning, color grading na vitu vingine kama hivyo, ma after effect na vitu kibao, ndio vinaweza vikawa vimesababisha sababu hivi viwiko viwe vinaonekana kama vile vina sugu nzito iliyopauka. Sasa kuna moja kati ya page huko mitandaoni, tumepita pita Instagram, kuna moja kati ya page wameposti hii picha ya Harmonize wakaandika kwamba nyie mnao Nitumia hii picha DM, naomba niwaambie tu kwamba hii ndiyo maana halisi ya jeshi. Mnafikiri jeshi ni lele mama? Harmonize anaitwa majina yale ambayo yanaendana na kazi yake, sio kama yule mwamba anayejiita Dangote alafu hana hela. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo huyu mtu ambaye ameposti hii issue amedondosha dongo pia vile vile kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba moja kati ya sifa au vitu ambavyo anajiita Diamond kama nickname ni kwamba anajiita Dangote, yani Chibu Dangote. Sasa Dangote ni tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao ni mabilionea kwa hapa Afrika, ndiye mtu ambaye anaongoza kwa kuwa na pesa nyingi hapa Afrika nzima. Sasa Diamond amejiita hivyo akiwa anamaanisha kwamba na yeye pia ni mtu ambaye ana mkwanja mrefu, yani ana pesa kupitiliza kwa wasanii wa hapa Tanzania au East Africa. Lakini kumbe tunaona hata katika listi za Forbes ametupwa mbali sana. So ni tofauti na the way yeye mwenyewe anavyojiita. Lakini Harmonize anajiita jeshi, na ndio hivyo sasa maana ya jeshi, tunaona jamaa ana sugu kibao mwilini mwake. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiyo situation nzima huko mitandaoni, ni kwamba ukipita Instagram unakutana na comment za kumwaga kuhusiana na hiyo mada ya sugu za Harmonize zimezua gumzo mitandaoni siku ya leo. Sasa hapa nataka nikusomee comment chache tu zilizosambaa sana au comment ambazo zimetufikia, nataka nikusomee alafu tuendelee na vitu vingine. So kwa mfano kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Mponda J Rama amesema kwamba Mponda Junior Rama amesema kwamba bwana jeshi kiwiko kama goti la mbuzi. Amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Roba Msafi amesema kwamba kwani anatembeleaga kiwiko, mbona vyeusi mno. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa KJ Muka amesema kwamba bwana acha ujinga kuweka jina la Simba kwenye mada za kijinga kama hizi, huyo ni mjomba Nchumari tu. Huyu hapa anaitwa Ayubu Zimba amesema bwana huu ni upumbavu kabisa, lakini mnachekesha sana, mikono juu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sinti Mimi amesema kwamba bwana hapo ndo sikuelewi kabisa ulichoeleza. Kuna mtu hapa anaitwa Amina Juma 362 amesema kwamba wewe mbona sio mtu mzuri. Amecheka sana. Kuna mtu mwingine amesema mbona kama ni mkologo umedunda hivi. Huyu anaitwa Ima the Greater. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la kuna huyu jamaa hapa anaitwa Ra_7019 MA amesema kwamba yani umenichekesha kinoma. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana yani hiyo ndo maana halisi ya jeshi, huyo ndio inamaanisha kwamba Mnyamwezi amepiga mazoezi ya kila aina au alipitia mgambo kabla hajaingia kwenye mziki. So kila mtu amekuja na comment zake. So kutokana na hii picha, wewe unavyoangalia ukipiga tathmini za hapa na pale, unadhania labda ni nini hasa kimesababisha viwiko vya Harmonize viwe namna hiyo? Kweli labda jeshi alipitia depo au namna gani? Vipi? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na chaneli yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. So hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.